Aliwahi kusema kwamba kichaa anayechekesha ni yule ambaye sio ndugu yako, na wali wa msibani ni mtamu ikiwa wewe haujafiwa.
Huyu Sifa kwenye nani muziki yake moja anasema wali wa msibani ni mtamu hasa kama hujafiwa. Sasa leo wali naura, naomba tuongeze siku nyingine moja, matanga tuanue kesho. Sasa Sifa siri yake moja, kwa sababu ya kuwa jasiri na kutopenda kusema uongo, alitengeneza utamaduni wa kuwa karibu sana na mimi.
Kweli. Naam.
Sasa nikawa bahati mbaya nikamwambukiza ulemavu mmoja. Watu wengine wanafikia mambo ya ajabu wala nini. Mnaonikumbuka, kwa sababu ukisemea kwingine utasema unadanganya. Jamani, mnaokumbuka ujana wangu, kuna mtu asiyejua kwamba mimi ni mwimbaji mzuri sana mashairi.
Ah.
Naimba mashairi karibu kwa lugha zaidi ya 5.
Aha.
Sasa Sifa ukaa karibu na mimi, nilimjengea kile kipawa cha kutunga mashairi.
Alikuwa anaweza.
Kwa kusaidiwa kule shuleni, akawa anasaidiana na Mwalimu Yudes.
Mm.
Kwa hiyo Sifa akiwa anasoma shule kata, aliweza kuongoza mkoa kwenda kwenye semina ya Femina Dar es Salaam, ambayo ilikuwa ni Femina Tanzania na Femina International.
Mm.
Just imagine, shule ziko za sijui academy, sijui international, sijui nini. Mtoto kutoka shule kata akapita kuwakilisha mkoa, sio kazi ndogo.
Naam. Kabisa.
Sasa nimelia sana, nikalia, lakini baadaye nikagundua niko nafanya kosa. Kama mimi ambaye kwenye familia ndiye mkubwa ninakaa kulialia, hawa wadogo wanala tawafariji. Ndio maana dada yangu Mwalimu Mary, nakushukuru sana. Mwalimu Mary amegundua tatizo, nilikuwa na tatizo pale la kiafya. Akashauri haraka haraka, ndio mkono naona napogia bugia maji na bugia maji. Presha ikashuka, mapigo akarudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo aliyekuwa atoe neno kwa ajili ili tusiwacheleweshe, nikaona nilitoe mimi katika wakati huu ambao ni adhimu na adimu. Sasa kwa kumalizia, kitu kilichonishawishi na kulitia nguvu ni shairi moja la Kiingereza. Nitaliimba afu nitalitafsiri. Ni mistari miwili tu. Kwa sababu kuja kukumbuka kupita pita, yani kichwani yanapita mashairi. Hii habari ya Sifa, si wengine wanasema huyu ni mwanaharakati, huyu ni mwana mapinduzi. Sifa yeye ni mshairi.
Alichukua kwako.
Sasa shairi linaelezeka vizuri. Sasa mshairi amesema maisha yangu mimi na wewe ni kama lile povu la sabuni lililopulizwa hewani alafu likapasuka lisiache chochote. Lakini kwa upande wa Sifa mimi niwahakikishie jambo linaloliona, amekufa Sifa mwili, lakini Sifa jina, Sifa nafsi, Sifa roho will linger on longer than her short life.
Kabisa. Amen. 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 Naam. Eh.
Kwa hiyo msiba wiki karibu wiki yote hii tumekuwa msibani. Kwa ratiba kuanua matanga ilikuwa ni leo. Lakini leo ubani ambao umeingia huu, kwani kuna nani? Huyu Sifa kwenye nani muziki yake moja anasema wali wa msibani ni mtamu hasa kama hujafiwa. Sasa leo wali naura. Naomba tuongeze siku nyingine moja, matanga tuanue kesho. Jamani siwachosheni. Engamba gengi esima bake. Mchungaji wetu ataongea kwa wakati wetu pekee yetu.
Sasa nimerudi kuwashukuru mashujaa wote mliopaza sauti nikiwa kizuizini, mimi pamoja na producer wangu, mawakili wasomi, vyombo vyote vya habari, kikosi kazi cha Injili, mlitutetea tena kwa hiari, na Watanzania wote kwa ujumla. Mungu awabariki sana, maana kazi yenu ni njema.
Kwa yote sijutii,
Siku sita kizuizini peke yangu humo ndani, lakini nasema baridi kali mwilini, huzuni moyoni, lakini hata hivyo ndugu zangu kuzuiliwa wasinione kule ndani, lakini nasema kwa ukali na majungu akaondoka na uchungu.
kwa yote sijutii, kwa yote sijutii, kwa yote sijutii,
Pamoja na hayo, nguo Zote kuvuliwa, kwa dharau kukaguliwa, bado ninasemaje?
kwa yote sijutii. Kwa yote sijutii.
Bila hata kuthaminiwa, chumbani kupekuliwa. Nawambiaje?
Kwa yote sijutii.
Dada Sifa, wewe shujaa, dunia nzima inashangaa, mbele umetangulia, sote tunakuangalia kwa ugumu uliopitia, wanyonge kuwasemea, na baada hayo wasema
Kwa yote sijutii.
Naona vema sana kuwa miongoni mwa watu ambao tunatafuta kutengeneza Tanzania yenye usawa, na ndiyo maana ninasema kwa ule wimbo najipongeza, maana kale sikuweza.
Kwa yote sijutii.
Ninatangaza hivi: penye uonevu kujitokeza, wajibu wangu kutimiza.
Kwa yote sijutii.
Kwa furaha ninasema.
Kwa yote sijutii.
Na hii ndiyo maana halisi ya uhubiri au Injili, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 17. Twende msomaji.
jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane.
Point. Safi sana. Point. Na hiyo ndiyo maana halisi ya Injili. Full stop. Kwa msiojua kilichonikuta ni kwamba niliimba wimbo uliokuwa na lengo la kuwatetea Watanzania wenzangu, na ndio uliopelekea mimi kukamatwa na kuwekwa kizuizini pamoja na producer wangu, kisha kupewa kesi yenye madai ya kusambaza taarifa za uongo kwa njia ya mtandao. Na mbaya zaidi, kwenye hiyo kesi amewekwa na mtu ambaye alishare tu huo wimbo kwenye akaunti yake, naye ni mke wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Wimbo wenyewe ulikuwa hivi: Mbarikiwa amelalamika mtoto wake ameuawa, lakini mmepuza.
Mnatuona nyani tu.
Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi.
Mnatuona nyani tu.
Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi hii. Ni kwa sababu pamoja na kulalamika viongozi mko kimya.
Mnatuona nyani tu.
Kuna nini?
Mnatuona nyani tu.
Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba kichaa anayechekesha ni yule ambaye sio ndugu yako, na wali wa msibani ni mtamu ikiwa wewe haujafiwa. Ni kweli unaweza ukarahisisha kwamba kufa ni kawaida, lakini inategemeana na aina ya kifo.
Na kijana mdogo kang'olewa meno na maskari huko Ngorongoro.
Mnatuona nyani tu.
Na taarifa hii iko wazi, watu wengi wanajua na diwani alitangaza.
Mnatuona nyani tu.
Ukiingia mtandaoni utaikuta kwa upana, maelezo yameshiba.
Mnatuona nyani tu.